Mwaka 2021 ilitokea fursa kwa ajili ya ufugaji samaki kwa njia ya vizimba, na fursa hiyo ilikuwa iko chini ya mkuu wa mkoa kipindi hicho, Engineer Gabriel. Baada ya kuwa nimesikia jambo hilo, ndipo ambapo nilipowatangazia vijana ndani ya kata ya Igoma nikiwahamasisha kwa jambo hilo, na bahati nzuri waliweza kujitokeza vijana takribani 30, na ndipo ambapo tulipokubaliana ndani ya hawa vijana tukaanza kuchambua wale ambao wenye weledi au wenye mafunzo ya ufugaji samaki, tukawatenga kwenye grupu moja ambalo likaleta vijana watano. Ndani ya hao vijana watano ndipo ambapo tulipoweka mmoja mmoja na tukachukua wale vijana wengine waliobaki, tukaanza kutengeneza magrupu, yakapatikana magrupu matano, na magrupu hayo matano ndani ya kila hilo kundi alikuwepo mmoja ambaye alikuwa na weledi au na ujuzi wa ufugaji samaki. Ndipo ambapo tulipohamasishana kwa ajili ya kuanzisha sasa vikundi kwa maana ya kusajili kwenda halmashauri, na bahati nzuri vijana hawa waliitikia na kwenda halmashauri na kusajili vikundi. Baada ya kuwa wamesajili vile vikundi, ilitokea fursa kwa ajili ya mafunzo. Vipo vikundi ambavyo vilivyoweza kubahatika kwa ajili ya kwenda kupatiwa mafunzo tayari kwa ajili ya kuanza kuona sasa hii fursa ya utekelezaji wa mradi wa samaki kwa njia ya vizimba unafanyika. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliona ndoto hiyo akaanzisha jambo la uchumi wa bluu, kwa maana ufugaji samaki kwenye maziwa mbalimbali ndani ya nchi yetu hii, na mradi huo pia ukasukumwa kuja pia na ukanda wetu wa ziwa ikiwemo halmashauri ya jiji la Mwanza. Baada ya kusikia hivyo, tukawakumbusha tena wale vijana ambao tayari walikuwa wamekwisha kuanzisha vile vikundi, ndipo walipoanza harakati pia za kuomba kuweza kupata fursa hiyo. Na bahati nzuri, kati ya vile vikundi vitano ambavyo tulikuwa tumevianzisha ndani ya kata ya Igoma, vikundi viwili vikawa vimepata fursa na nafasi ya kuweza kupata mkopo kwa maana ya kuanzisha ufugaji samaki kwa njia ya vizimba. Kipo kikundi kinaitwa Imani Aqua Farm na kingine kinaitwa Aqua Farm. Vikundi hivyo vyote vinatoka ndani ya kata ya Igoma, kimoja kinatoka ndani ya mtaa wa Mkapa, lakini kimoja kinatoka mtaa wa Shamaliwa A.
Vikundi vyote vilipata mkopo wa zaidi ya milioni 200 na kufanikiwa kuanzisha utekelezaji wa mradi wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Na hivi leo tunashuhudia kikundi kimojawapo kikianza kuvuna samaki.
Mradi huu wa ufugaji samaki kwa njia ya vizimba kimsingi utawainua sana kiuchumi, kwa sababu samaki ni mazao ambayo yanayohitajika sana na yanayotafutwa sana sokoni huko, kwa sababu katika matumizi ya binadamu kwa kila siku watu wanayahitaji sana. Na hata leo tumeshuhudia samaki zinatoka tu ziwani, zikifika tu nchi kavu hapa, zote wateja wanabeba na wananunua, wanaondoka nazo. Inafika mahali hadi mahitaji ya wateja yanakuwa ni makubwa zaidi ya uzalishaji.
Baadhi ya wafanyabiashara wa samaki wamezungumzia gharama za upatikanaji wa samaki katika ziwa Victoria.
Kwa upande wa samaki upatikanaji si mgumu sana, kwa sababu kama sasa hivi nikiangalia toka mwezi wa 10 tumevuniwa samaki na hawa wafugaji wa Mama Samia. Kwa hiyo kiukweli changamoto ya samaki sio mbaya sana, lakini bei bado iko juu sana. Wangejaribu kutupunguzia bei, au kama wanabanwa huko kwenye mikopo waliopewa, wakajaribu na wao kupunguziwa mikopo yao gharama iliyo juu, hata na sisi huku tukafaidika pia.
Changamoto kubwa ambayo tunayokutana nayo sisi wafugaji wa samaki ni namna ya upatikanaji wa chakula. Nchini kwetu hatuna viwanda vinavyozalisha chakula, tunategemea chakula kutoka nje, hivyo kufanya kazi ya uendeshaji wa ufugaji wa samaki kuwa ghali. Lakini kama serikali inaweza ikaona namna gani kuweza kuleta wazabuni ambao wanaweza wakatengeneza viwanda hapa hapa ndani, chakula kikaweza kupatikana kwa bei nafuu, itatusaidia kupunguza gharama za uendeshaji. Hata pia bei ya samaki na yenyewe itapungua.
Kweli nafurahi kufika katika eneo hili la vizimba. Nimejionea vijana wa mtaa wa Mkapa ambao walijisajili baada ya kutoka fursa ya vikundi kwa ajili ya kutengeneza vizimba mwaka 2021. Na kweli mavuno tumeyaona, wameanza kuvuna samaki kwa wingi sana na wanaendelea.
Unapoona hapa Kisoko tuna mradi wa vizimba 112 Ambao una jumla ya wanufaika zaidi ya 140. Miongoni mwao wapo wanawake, wapo vijana, lakini wapo pia wazee. Hii inafanya taswira nzima ya zoezi hili kuonekana kwamba ni zoezi kubwa, ni zoezi lenye tija na lenye maslahi kwa vijana. Vijana wengi ambao walikuwa mitaani, vijana ambao walikuwa wamesoma kwa kasha na wakawa hawana ajira, lakini leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewashika mikono, anatembea na sisi, ametusaidia, tumepata mikopo hii ambayo mikopo ambayo haina riba hata sifuri.
Sana kuona vijana wananufaika. Kwanza kuondoa ile dhana ya zamani kwamba vijana sio waaminifu. Vijana hao wamekopeshwa hela, lakini baadhi ya vikundi vilivyovuna tayari vimeshaanza kurudisha fedha ile. Kwa hiyo wanaenda kuondolea dhana vijana ya kusema kwamba hawaaminiwi. Na nami nawapongeza sana wanufaika wa samaki. Sambamba na hivyo, ninawashauri wanufaika wa samaki kupitia vizimba waende wakasemea serikali vizuri, kwa sababu serikali wafanyia mema ndio hii ya Chama cha Mapinduzi kupitia mama yetu kipenzi, Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ninayo heshima kubwa sana na nashukuru sana serikali yetu, nampongeza Mheshimiwa Rais, na hakika sisi kama vijana tunaenda na mama 2025.